Mara baada ya mchezo dhidi ya KMC ambao ulifanyika mchezo wa majaribio ama mazoezi kwenye uwanja wa Mo Simba Arena, ni moja kati ya mchezo ambao uliwapima na kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi. Kumbukwe Simba walicheza michezo miwili kwa siku moja, kwa maana kwamba asubuhi ya siku hiyo walicheza dhidi ya Transit Camp, mara baada ya hapo jioni yake wakacheza dhidi ya KMC vijana wa Kinondoni. Lakini moja kati ya vipimo vikubwa ambavyo vilikuwa vinaelekezwa vilielekea kwa upande wa mchezaji Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya, ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walikuwa kwenye kipimo cha mwalimu Sven Vandenbroeck, ambaye kwa kiasi kikubwa kipimo hicho pia kilifikia kwenye mwafaka na uzuri wake kutokana na jinsi ambavyo performance ya Kichuya ilikuwa ni performance ya kiasi chake, kwa maana kwamba alirejea ama anaanza kurejea kwenye kiwango chake kile ambacho nadhani wanasimba wengi wanakifahamu. Kichuya ana kona, na kama kumbukumbu ziko vizuri utaniambia kama unakumbuka kuhusiana na yule Kichuya ambaye alikuwa anacheza msimu huo wa 17 na 18, lakini kwa kiasi kikubwa mara baada ya kuondoka sasa alirejea, na mara baada ya kurejea nadhani ni wakati mzuri sasa kutazama namna gani ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck anavyompokea, anamuonaje na kiwango amekishuhudiaje. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba Kichuya ameonyesha kiwango kizuri ambacho kinamweka katika wakati mzuri pia wa kupata nafasi katika kikosi cha mwalimu Sven Vandenbroeck kuelekea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako rasmi Simba watacheza siku ya Jumapili ya tarehe 14. Mara baada ya hapo utaona namna gani ambavyo mambo yanaweza kwenda sambamba na kile ambacho binafsi tunakitazama. Wako baadhi ya watu ambao walizungumza kuhusiana na Kichuya mara baada ya kurejea nchini alivyoenda Misri, lakini baada ya hapo ni kwamba kiwango chake ni kama hakikurudi mara baada ya kupewa nafasi, lakini kushindwa kuitendea haki. Winga wa Simba Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya ameanza kurejea katika utamu wake mara baada ya juzi kupiga soka la kiwango cha juu wakati timu hiyo ilipocheza na KMC mechi ya kirafiki uwanja wa Mo Simba Arena. Katika mchezo huo pia uliohudhuriwa na mashabiki kibao, Kichuya alicheza winga ya kushoto huku kulia akiwepo Luis Miquissone, kila mmoja akionyesha vitu vyake, lakini mashabiki waliokuwepo uwanjani hapo walishindwa kujizuia na kumshangilia, hususan alipokuwa akipiga cross zake za ufundi ambako pia walizikosa kwa muda mrefu kutokana na kile ambacho kwa kiasi kikubwa alikuwa na aina yake ya mpira aliokuwa akiucheza, cross zake na mengine mbalimbali. Ikumbukwe kuwa tangu Kichuya amerejea kikosini hapo kipindi cha usajili, dirisha dogo la usajili, alikuwa hapati nafasi ya kudumu kutokana na mchezaji ama kuwa mchezaji wa benchi mara zote. Kocha huyo wa Simba Sven Vandenbroeck mara zote alidai kwamba Kichuya amempa programu maalum, na Kichuya mwenyewe alikiri ama aliweza kudhibitisha kwamba alipewa programu maalum ya kufanya ili kuweza kurejea katika kiwango chake kama alivyokuwa hapo zamani, kwani huko alikotoka alikuwa hachezi kwa muda mrefu kutokana na timu hiyo kupitia katika wakati mgumu ambako hajacheza ama alikuwa hajacheza zaidi ya miezi 8, kitu ambacho ni sana kama mwaka mmoja hivi. Kwa mchezaji hiyo ni ngumu kidogo kuweza kurejea kwa haraka, na hata hivyo alirejea akiwa amenenepa, uzito umeongezeka kidogo, afananishwe na Molinga ambaye kwa sasa hivi anadaiwa kuongezeka kilo 12, licha ya kwamba yeye mwenyewe amekanusha na anadai ameongezeka kilo 3 pekee. Kichuya mwenyewe aliwahi kukiri sababu ya kukosa namba ni kutokana na kiwango chake kushuka mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu alipokuwa Misri, hivyo kuongezeka uzito. Na hii ilikuwa ni sababu mojawapo pia ya kusababisha sasa muda mrefu atumie kupunguza uzito na sio kujiandaa kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo sasa anaonekana kuwa vizuri kutokana na kiwango alichokionyesha walipokuwa uwanjani, na hii kwa kiasi kikubwa nadhani inaweza ikamrejesha na kumpa namba mbele ya mwalimu Sven Vandenbroeck, akaanza kutumika katika michezo mbalimbali, na huenda pia tukamshuhudia kunako mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 6 2020, ambako ni mchezo wa kwanza mara baada ya corona na nchini Tanzania kuruhusiwa kwa michezo kuweza kuendelea. Lakini mchezaji huyo pia aliyejipatia umaarufu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kupiga mipira ya kona kiufundi, alitumia kipindi cha mapumziko ya janga la virusi vya corona kujichimbia nyumbani kwa mkoani Morogoro, akijifua vikali ili kupunguza uzito. Unamfahamu fika kwamba huyu ni Mluguru, kwa hiyo Morogoro ndo nyumbani. Mechi dhidi ya KMC ilidhihirisha Kichuya kwamba amerudi kwa sababu alikuwa miongoni mwa wachezaji waliong'ara katika mechi hiyo. Wachezaji wengine walioonyesha vitu vyao ni Saidi Khamis Bindemla, Aliyekuwa amesimama katikati na Jonas Gerard Mkude ambaye baadaye aliumia na nafasi yake kuchukuliwa na Ibrahimu Haji Migomba aliyefunga bao la tatu kwa staili ya aina yake. Lakini kwa kiasi kikubwa wachezaji wote hususan wale wanaokaa bench muda mwingi walitumia michezo hiyo kuonesha kuwa wanarudi kivingine, ikiwamo Gadiel Michael Mbaga ambaye kwa kiasi kikubwa kiwango alichoonyesha katika michezo hiyo ya majaribio ama ya kiurafiki iliweza kuwa miongoni mwa kipimo kizuri pia kwa mwalimu kujua mchezaji gani amecheza vipi, akicheza na nani anakuwa vipi, lakini hali ikoje kutokana na vikosi hivyo kubadilishwa katika michezo miwili tofauti tofauti. Na hii ni moja kati ya sababu kubwa ambayo mwalimu Aussems Patrick aliitumia kama mwalimu Sven Vandenbroeck alitumia kama sehemu pia kuonesha kwamba yuko tayari kuweza kukiandaa na kukiunda kikosi hicho upya kuelekea katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, ambako mara baada ya hapo atakuwa na safari ndefu pia kupambana katika michezo mitano ya mwanzo kwenye hiyo 10 iliyobakia ili kuhakikisha wanatoa ubingwa ama kutawazwa kwa mabingwa mapema zaidi. Na hii ni moja kati ya jambo ambalo kama litawezekana, basi huenda Simba wakatawazwa kwa mabingwa mapema kabisa pale Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona dhidi ya Ndanda, ambao ndio utakuwa mchezo wao wa tano kuendana na ratiba inavyosema. Na kwa sababu ratiba kama hujaiona, labda nikutazamie hapa kidogo na kukujuza, inaweza ikawa pia ni jambo nalotamani kulifahamu na haujalifahamu. Mchezo wa kwanza utakuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting. Mara baada ya hapo atakuwa na mchezo unaofuata, kwa maana kwamba ule mchezo ambao utafuata baada ya huo wa Ruvu Shooting ambao ni kama ufunguzi hivi kutokana na kipindi kirefu alichokaa. Baada ya hapo atakuwa na mchezo dhidi ya Mwadui ambao utapigwa tarehe 20 mwezi huu wa sita, lakini mwezi huu wa sita atakuwa na mchezo tarehe 24 dhidi ya Mbeya City ambao watasafiri kuelekea mkoani Mbeya. Lakini mwezi wa saba watakuwa na mchezo tarehe 1 dhidi ya Tanzania Prison, kwa maana kwamba wajelajela itakuwa huko Mbeya, maana yake hawatarejea. Mara baada ya hapo kuna mchezo dhidi ya Ndanda ambao utakuwa ni mchezo wa tano sasa kama watafanikiwa, na utachezwa tarehe 5 mwezi wa saba. Kama watafanikiwa kuweza kushinda michezo hiyo mfululizo mpaka huu wa Ndanda, maana yake watakuwa wanatawazwa mabingwa mara tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani watakuwa wamefikisha alama ambazo hakuna timu nyingine iwayo yoyote ambayo itashinda michezo mingine na kuweza kuifikisha ama kufikisha alama hizo. Lakini tarehe 8 baadaye watasafiri kutoka Nangwanda ama Ndanda, kunazungumzia Mtwara, moja kwa moja kuunganisha safari kuelekea Lindi kukipiga dhidi ya Namungo Football Club. Baada ya hapo watarejea Dar es Salaam ambayo itakuwa ni tarehe 16 kucheza dhidi ya Mbao Football Club. Lakini pia watakuwa na mchezo dhidi ya Lance tarehe 19 hapo hapo ama hapa hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa. Lakini mara baada ya hapo watasafiri kuelekea Mkwakwani Tanga kukipiga dhidi yao na Coastal Union. Mara baada ya hapo watasafiri kuelekea mkoani Kilimanjaro kukipiga dhidi ya Polisi Tanzania, utakaokuwa mchezo wa mwisho tarehe 26 mwezi wa saba, na hapo ndipo ligi itakapokuwa imetamatika na kufikia mwishoni kabisa. Lakini akizungumzia michezo hiyo miwili, kocha msaidizi Selemani Matola ambaye lengo lake leo kuu ni kama limetimia kutokana na kile ambacho walifanikiwa kuweza kukipata. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Selemani Matola amesema lengo ilikuwa ni kuwaona wachezaji mara baada ya kufanya mazoezi muda mrefu na wameridhishwa na kiwango. Hii michezo ilikuwa ni ya kirafiki, sio ya kushindani kupata matokeo. Kwa kweli wachezaji wetu wameonekana kupokea vizuri maelekezo ya benchi la ufundi, naamini tarudi uwanjani tukiwa fiti zaidi. Mwalimu Sven Vandenbroeck amezungumza moja kwa moja kuhusiana na hali ya wachezaji wake, lakini namna gani ambavyo mazoezi kwa takriban siku zaidi ya 10 ambazo mazoezi yamefanywa tangu alipoanza ilikuwa ni Mei 27 mpaka hivi sasa ambako tunazungumza Juni 11. Anazungumzia hali ya mapokeo ya wachezaji wake katika mazoezi, mchezo wa kirafiki waliocheza, na amezungumza moja kwa moja. Mazungumzo yake tumeyanukuu na tunayo hapa, utamsikiliza hapa. Huyu ni Aussems Patrick akieleza hali halisi, lakini utamsikia pia John Raphael Bocco akiweka bayana kuhusiana na hali ya wachezaji wenzake kuelekea kunako mchezo dhidi ya Ruvu Shooting siku ya Jumapili.
Good work ethic, that's one. Everyone is committed until now, and that's normal because everyone feels that they have a new chance. Sunday there are new choices to make, and then I want to see the same work ethic from everyone. And not because the coach makes a decision for one game that they have to be disappointed or stop working. No, even after Sunday, they have to show the same commitment and the same intensity than what we had the last 10 days. The build-up was good, so I was satisfied with the friendlies on Monday. Not about the result, because the result in friendlies, it has no value.
But the way we played, everyone or almost everyone fit. So that means that we keep on going with a full squad and that we're on full strength. Now the last 4 days remaining, we will go more into details of the game to prepare tactical, because the last 10 days or the first 10 days of the restart was more on physical and technical. So now the last 4 days remaining is more on the tactical part.
For me, first match I think to Trans Camp, I see some new formation. But for me, three central defenders, Pili, Wawa, and Tyron, if I'm not wrong. And Tyron will score one goal, Pili will set one goal. How do you see so far?
How could you see that game? With COVID, nobody was allowed to come. No, that's a joke. Yeah.
Yes.
Yes, we tried something different because a coach wants to or likes to have 2 or 3 systems that he can play. Don't look at the names, but it was more a tryout, and yes, in some positions. It was also to have everyone 90 minutes, because if I played 2 times in the same formation, then I had one central defender too much, and then he was not playing. So it was in 2 ways an advantage that one, everyone could play, and two, I could see a different formation that maybe can help us in the future when you need to push extra or you have to go for a result, then 3 in the back can help us. So that's why a coach sometimes use friendlies to take time to try out new things, and I think it went well.
Two competition, league and the Confederation, I think FA. How do you see Simba for this competition?
I only see Sunday, and that's Ruvu. Okay, everyone knows we're a lot of points ahead of our opponents. So our first target has to be taking the championship as quick as possible, and then we can concentrate even more on the cup. But the first target is to win on Sunday, because we won friendlies, but friendlies, I told you, it has no value. First real test will be on Sunday. I think we are in a good way, but not for 90 minutes yet. I think no team can erase 2 months in 2 weeks. So we will need maybe the first 2 games to even higher up the level and the intensity in the games. But that's no excuse to win the game on Sunday. So that's our first real test, and that's where we will see where we are and how we will see the future.
What about the condition of Jonas Mkude?
That's a good question. I don't think we know it ourselves until now. We're still finding out. There were some tests done, but we're still in doubt what it will be and how long it will take. So I cannot give you a specific answer. I think you could see he was not here today. So that means he's still in trouble to train. And we cannot not predict when he will be back. First, we have to wait more results from hospital before I can give you a specific answer.
Bwana Captain.
Oi.
Wiki ya pili kwenye training so far tunaenda kwenye ligi kama siku 3-5 zimebakia. Nini ambacho kimeongezeka, nini ambacho kimepungua kwa wale wachezaji?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na mazoezi yetu, maandalizi yanaendelea vizuri. Tuko kwenye morali nzuri, tuko tunazidi kuikaribia mechi yetu ya kwanza, mwendelezo wetu wa ligi. Kwa upande wetu wachezaji, tunazingatia nini tunachoelekezwa na walimu wetu na tukikifanya kwa nguvu ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo unaokuja. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea maandalizi, tukisubiria huo mchezo. Tunaamini utakuwa mchezo mgumu, lakini juhudi zetu na tunaamini Mungu atatusaidia, tutafanya vizuri.
Hili tumeona mechi ya kirafiki ambayo mmecheza juzi. Kufunga magoli mawili kuna mechi ya jioni, lakini pia mechi ya asubuhi kuna safu ya washambuliaji sema kijumla amefanya vizuri. Kuna kitu ambacho kimeongezeka maybe kwako na kwa safu ya washambuliaji kwa ujumla?
Naamini tuna timu nzuri, tunacheza sana kitimu. Ukiangalia kwa mchezo wa asubuhi na mchezo wa jioni, mwalimu kaweza kubadilisha kikosi cha asubuhi kilicheza hichi na jioni kilicheza hichi, lakini tofauti ukiona haikuwepo kubwa. Na hisi tu tunaendelea, mwalimu anaendelea kufanyia fitness yetu kazi ili tuweze kuongeza vizuri na umakini na vitu vyake kwa upande wake vya kiufundi zaidi.
Lakini kikubwa tuko kitimu na naamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna morali nzuri na tuna mwalimu pia mzuri anaweza kutupa mbinu nzuri za kuweza kufanikiwa katika mchezo unaokuja na michezo inayokuja pia.
Mashindano mawili yamebaki, ligi, FA. Kama Simba, nafasi yenu?
Ligi ni ngumu na FA pia mchezo uliokuwa mbele yetu pia utakuwa mgumu, lakini kwa sisi kwanza tunaangalia mchezo wa ligi ndio uko mbele yetu. Tunaheshimu wapinzani, tunaamini nao wako katika maandalizi kama sisi na watakuwa na maandalizi mazuri pia, watatupa upinzani mkubwa, lakini tuna imani kubwa na timu yetu kuwa tuna walimu wazuri wanatuandaa vizuri na tunaamini mpaka siku moja kabla ya mechi tutakuwepo, Mungu atatusaidia tukiwa kwenye hali nzuri na tutaweza kufanya vizuri katika mchezo. Kwa hiyo tunaheshimu wapinzani wetu na tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa juhudi na kupambana kwetu tutapata pointi 3.